Hii ni vita kali ambayo inazidi kuendelea nyumbani kwa celebrity mkubwa sana ambaye huu bwana anapatikana kipande cha South Africa pale SA, na amekuwa na mafanikio makubwa zaidi kila siku kwa sababu namba zake kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Snapchat zimezidi kukua kwa kasi zaidi, lakini pia amezidi kupata matangazo mengi sana ambayo haya bwana anazidi kumuongezea yeye aendelee kuokota maokoto mengi sana kila siku. Na of course jambo zito ambalo liweza kumfanya pia awe popular zaidi kwa hapa Tanzania ni yeye kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na celebrity kutokea hapa au superstar kutokea hapa ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na huyu superstar anayemzungumzia ni Zari the Boss Lady. So miaka 2015 waliweza kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi na hapo ndipo ambapo waliweza kupeana naweza kusema mapenzi moto moto, na idadi kubwa watu ikazidi kufuatilia penzi lao, lakini pia namna ambavyo wanakuwa wanaishi. So hiyo ikazidi kumfanya Zari the Boss Lady kujulikana sana kwa hapa Tanzania, lakini pia Diamond Platnumz kuzidi kujulikana pia kipande cha South Africa. So ni kama vile wakawa wanabadilishana mashabiki hivi Tanzania na South Africa, na hii imeleta impact kubwa sana kwenye career zao za kimuziki kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa. So kwa jambo la wao kuweza kupata watoto au kujenga familia kwa kupata watoto, hiyo pia ilikuwa ni chagizo kubwa sana la wao kuendelea kukua kwa kasi na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku. So haya yote bwana amekuwa ni chanzo kikubwa sana cha wao kuendelea kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana kila siku kimaisha, kwa sababu kwa kipindi kile bwana cha 2015 Zari the Boss Lady alionekana amekuwa ni bora zaidi kuliko Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa na kipato kikubwa, lakini nje ya kuwa na kipato kikubwa pia alikuwa ni mtu ambaye ukiachana kuwa na fedha alikuwa ni famous mkubwa sana, na alikuwa ni mtu ambaye anajulikana sana sana sana, kwa sababu alikuwa ametoka kwenye mahusiano na moja kati ya tajiri mkubwa sana, nikimzungumzia Ivan ambaye aliweza kufariki. Lakini kabla ya hapo pia alikuwa anaonekana kwenye baadhi ya movie na vitu vingine ambavyo of course vilimfanya awe ni mtu ambaye ni popular kweli kweli kwa kipande cha South Africa na Africa kiujumla. So kuja kukutana na Diamond Platnumz ikawa kama vile anamuongezea baadhi ya influence au power fulani hivi ya Diamond Platnumz kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course na Diamond Platnumz kimekuwa ni tija kwake kuendelea kumfanya aendelee kuwa mkubwa zaidi na kuendelea kuwa ni mtu ambaye of course anazidi kuwa ana excel kwa kasi zaidi. Na kwa hivi sasa tunamzungumzia Diamond Platnumz ambaye of course ndiye ni famous mkubwa kuliko Zari the Boss Lady ki numbers, lakini pia kimafanikio pia tunamtema kama Diamond Platnumz ndio mtu mwenye mafanikio makubwa zaidi kuzidi Zari the Boss Lady. So wote kama vile wanaendelea kupeana impact fulani hivi katikati yao. So japokuwa waliweza kuachana kipindi cha nyuma, wakaweza kupeana zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao wamekuwa ni gumzo kubwa sana na wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, wakitengeneza mazingira bora zaidi ya wao hawa wazazi kuendelea kuhakikisha bwana anaendelea kupambana katika kimaisha, kuweza kuongeza nguvu kubwa sana ya wao kuendelea kufanikiwa kwa namna moja nyingine, kutengeneza mazingira bora ya wao kufikia katika malengo makubwa zaidi ya kimaisha na vitu hivyo. Yote bwana imeweza kutengeneza bondi kubwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kuendelea kukutana mara kadha kadha. That's why tumekuwa tukiona route nyingi Diamond Platnumz akitua South Africa, basi lazima aweze kufika nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na kufika nyumbani kwa Zari the Boss Lady, hapo ndipo ambapo gumzo zinakuwa zinatokea na sintofahamu, kwa sababu Zari the Boss Lady yuko na mpenzi wake mwingine ambaye huyu anaitwa Shakibu, ambaye of course amekuwa naye yuko karibu sana na amekuwa akiishi katika namna fulani hivi bora zaidi, lakini uwepo wa Diamond Platnumz nyumbani kwa Zari the Boss Lady unaonekana kama haumfurahishi sana Shakibu, na umekuwa ukimchukiza kwa namna moja nyingine Shakibu, na hii imekuwa ikimfanya Shakibu bwana kuweza kukasirisha sana, kuweza kuona kama vile yeye anakuwa anapoteza ule uhalisia wake wa wanaume, kwa sababu sometimes Diamond Platnumz anakuwa anafanya surprise nyumbani kwa Zari the Boss Lady, while Zari the Boss Lady ni ex wake kwa kipindi kile. So ilibidi taarifa za Diamond Platnumz aweze kuzipata Shakib, lakini Shakib anakuwa hazipati, naye anakuwa surprised kwa kuweza kumuona Diamond Platnumz pale nyumbani. So hiyo inakuwa inampa wivu na mwisho siku kuleta sintofahamu ya ugomvi kama ambao umeweza kutokea hivi karibuni na kuweza kusababisha sintofahamu pale nyumbani kwa Zari the Boss Lady mpaka hivi sasa. So hili ni swala ambalo limeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli mpaka hivi sasa, kwa sababu idadi kubwa ya watu inazidi kushangazwa na hivi vitu ambavyo vimeweza kutokea.
Na kuweza kuacha midomo wazi wengi sana sana sana. Kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hizi ni issue ambazo of course zinakuwa zina trend sana katika mitandao ya kijamii, lakini usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video. So ni wakati mwingine ambao of course jambo hili bwana limeweza kwenda viral baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana kwamba safari zake nyingi za South Africa ambazo amekuwa akizifanya ni lazima aweze kufika nyumbani kwa Zari the Boss Lady, na Shakibu imekuwa ikimchukiza sana akiweza kuona kama vile kuna namna fulani hivi ambayo anakuwa anafanyiwa ambayo of course inakuwa so nzuri, kwamba yeye kama mwanaume inabidi apate taarifa za nyumbani kwake ambako anaishi, hata kama ni nyumba ya Zari the Boss Lady, yeye ndiyo ambako anaishi. So kuna namna fulani ile respect fulani inabidi apewe ili aweze kuwa ni head of the family, lakini kwa kitu ambacho anakuwa anakifanya Zari the Boss Lady kinakuwa sicho. Kwa hii imeweza kusababisha ugomvi mzito sana wa Shakibu na Zari the Boss Lady, lakini pia Shakibu kuweza kumkasirisha sana pia hata Diamond Platnumz kwa kuweza kuona kama huyu ndiye ambaye amekuwa ni chanzo kikubwa cha yeye kuweza kugombana na mpenzi wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.